Kitwana Mustafa amesema kuwepo kwa taasisi zinazotoa elimu ya uongozi wa vijana ni hatua muhimu ya kuunga mkono juhudi ya serikali katika kuwakomboa vijana. Taarifa ya Jeza Kombo inafafanua zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 4 kwa vijana yaliyoandaliwa na taasisi ya Green Light Foundation Nama na Annahl Trust huko Kikwajuni juu ya kuwawezesha vijana namna nafasi zao kwa jamii, mkuu wa wilaya huyo amesema kutokana na serikali kuhimiza vijana kujitambua, hivyo ni fursa pekee ya taasisi hizo kuongeza nguvu sambamba na vijana kuwa tayari katika kutumikia elimu walioipatiwa.
Wadau, mnapojaribu kutoa mafunzo haya, mnawafanya sasa wawe na kitu cha kufanya ambacho kitawasaidia wao kwa hatima yao wao na hatima ya taifa lao, ambao mnaumwa na nchi hii, na kama wadau wa kupitia taasisi zenu hizi mkaona kuna umuhimu wa vijana sasa wa Zanzibar kuweza kuona angalau basi tunawaboost katika kuona namna gani tunawaandaa sasa kule ambako ndoto za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano inaelekea, kuwaona watoto wa nchi hii sasa sio wanakaa sasa kucheza cheza tu mabao na madraft mitaani, lakini wengine unawakuta wanafanya mambo ya ajabu ajabu mitaani. Kwa hiyo itawasaidia sasa kuwa na akili ambazo sasa zinaleta tija kwao wao, lakini zinaleta maslahi pia kwa taifa letu.
Meneja wa Annahl Trust Saidi Bawaziri na Ali Mnongwa wamewataka vijana hao kufikia malengo ya mafunzo hayo sambamba na kutumia fursa zinazojitokeza ili kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira.
Hakika ni jambo la kweli kwamba baada ya mafunzo vijana wengi wanakuwa hawaendelei na yale malengo mafunzo au mafunzo hayafikii malengo. Kwanza hii ni fursa ambayo vijana wako majumbani wachangamkie, wakiona fursa yote kama hii wapupie. Hii ni tamaa na hisia na mapenzi ya kijana kufanya jambo fulani. Tunamfanya kijana awe na mapenzi hata ndani ya moyo wake, asifanye kitu kwamba amefanya tu kwa sababu ameambiwa afanye, lakini tunamtengeneza kijana apate hisia na mapenzi ya ndani.
Fursa na washauri tu, once tukitangaza, kwa sababu kwa mwakani itatangazwa program nyingine. Once ikitangazwa, basi waombe ili nao waweze kupata fursa ya kuelewa kwamba ni jinsi gani wanaweza kupata utaalamu na fikra za kujisaidia kulingana na mazingira yao na kuweza kuisaidia jamii zao.
Naye katibu wa Green Light Foundation Rashid Mohamed Rashid amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha vijana waliomaliza masomo yao ambao kwa sasa bado hajapata ajira, na hivyo kupitia mafunzo hayo kutasaidia kutambua namna ya kujiajiri ama kuajiriwa.
Pia tumejikita kuwasaidia vijana kwa sababu tunaamini kwamba mafunzo wanayopata vijana yanawawezesha wao wenyewe kuweza kujiendeleza, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto kubwa kwamba pengine kuna vijana wengi, pengine wengi katika ambao washiriki wa humu pia vijana ambao wana elimu zao, lakini pengine hawana hata ajira za rasmi pengine, lakini wengi wao pengine wana taasisi wanaziendesha, wana sehemu ambao wamejiattach.
Aidha, Rashid amesema hatua hiyo itakuwa mwendelezo wa kuwapatia mafunzo vijana hatua kwa hatua ili kuona vijana wanaondokana na changamoto zinazowakabili. Jasa Kombo, ZCTV.